Wachimbaji wadogo wadogo wa almasi mkoani Shinyanga wameahidiwa kupatiwa mikopo kwa ajili ya kuwawezesha kupata vifaa vya uchimbaji madini hayo. Ahadi hiyo imetolewa na mgombea urais wa CCM Dr. John Pombe Magufuli wakati akizungumza na wananchi wa eneo la Maganzo wilayani Kishapu mkoani Shinyanga. James Range ana taarifa zaidi.
Akihutubia mikutano ya kampeni katika wilaya za Maswa, Kishapu na Igunga, Dr. Magufuli amesema atahakikisha wachimbaji wadogo wanafanya shughuli zao kwa teknolojia ya kisasa.
Yale maeneo ya kuchimba dhahabu na almasi yasije yakawa ya wakubwa tu, lazima hata wadogo wadogo tuwatengee maeneo yao na wao watengeneze biashara, kwa sababu Tanzania hii yao.
Dr. Magufuli akaahidi pia kufufua zaidi viwanda kwa kutumia nishati ya gesi na kuviendeleza.
Tumekuwa na umeme wa uhakika, lakini tumevumbua gesi ambayo inaweza ikatumika kama nishati kwa ajili ya viwanda vikubwa vikubwa. Kwa hiyo hili, kwa sababu gesi imeshapatikana na imepatikana katika awamu ya 4, awamu ya 5 serikali yangu itakuwa serikali ya kuendeleza viwanda vikubwa vikubwa kwa kutumia gesi tuliyonayo, ambayo ni rasilimali tuliyopewa na Mungu. Na hatutajenga viwanda vya nguo tu, tutajenga hata viwanda vya mazao ya mifugo.
Mkoa wa Tabora unakuwa mkoa wa 12 kwa mgombea huyu wa urais wa CCM kufanya kampeni zake za kuomba ridhaa ya wananchi wamchague kuwa rais wa awamu ya 5 wa Tanzania. James Range, Azam News, Igunga, Tabora.